Hivi naibu wa rais, hapa ni kwa jirani wangu, na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu Mburu Kahangara, mheshimiwa wa area hii, amesema mengi. Mimi kama jirani ya mheshimiwa Kahangara, shida yetu naibu wa rais hapa Lari, Limuru, Kabete na Kikuyu ni maji, na maji mingi ambayo inatoka Murang'a, inatoka Kiambu, yote inaelekea Nairobi. Tuko na request moja, ile maji ambayo inatoka Sasumwa tungetaka iwe na laini yake ije Lari, ndio ipatie watu ya Lari maji, ipatie watu ya Limuru, Kikuyu na pia Kabete. Katiguo tondu maĩ macio mothe mathiaga marorete Nairobi na mahĩtũkagĩra kũ? Kwoguo mimi ningetaka tu kama vile tulikuwa tumeulizana na Bwana Kahangara, hiyo mambo ya maji tumesumbuka sana na tungetaka tusaidiwe. Andũ a Lari githĩ mũtigĩrĩ na mheshimiwa witũ ũyũ athumbũraga tondũ nĩ niĩ ngoragwo kamati ya barabara. Okorwo kwĩ mũndũ mwendete na ũraruta wĩra mũnene wa mabarabara marĩa makwamire nĩ Mbũrũ wa Kahangara ũyũ. Na okorwo kwĩ mũndũ nake ũratũteithia mwena wa security gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ma security na mũno ma Kiambu na bũrũri, Mbũrũ wa Kahangara akoragwo e kamĩtĩ-inĩ ya security. Ũgithĩra ndahana mũndũ ũngĩtongoria security ũyũ? Githĩ mũtirona ũrĩa ahana? Rĩu mũnyitĩrĩre wega, huyu ni mtoto yetu na tutakaa na yeye hivi. Unajua githĩ ona tũtiũĩ mũhaka wa Lari na Limuru wĩha, tondu ithuothe andũ maroka Limuru, arĩa angĩ magoka Kimende. Kwoguo tuko pamoja na nyinyi na tunashukuru vile mna support serikali yetu, na nyinyi mjue mkisikia sisi tuko kwa serikali kwa sababu hiyo serikali ndio sisi tulichagua, si ndio? Na hatuwezi kutoka wakati matunda imeanza kuwa tayari, ama namna gani? Nĩtiguo hau? Ĩni, Ngai amũrathime.
Haya, makofi tena kwa mbunge wa Limuru. Situpige makofi jameni, tushangilie wageni wetu. Ndimwirire thauti njega ĩrutaga nyoka harĩa irima githĩ tiguo tugire? Ĩni, na rĩu andũ aya nĩ indo marehete na indo icio nĩ cikuma tũcirute mũhuko. Nĩ mũgũciruta? Tũgũciruta na gwĩka atĩa? Kushangilia, si ndio? Na kuweza kupiga makofi. So Your Excellency, niseme machache ambayo yanatuhusu hapa katika area hii yetu. Kwanza ni kushukuru na nishukuru serikali ambayo inaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu Lari ni constituency ambayo imekuwa na shida zaidi ya barabara kushinda sehemu zingine zozote. Na wakati tumeingia kwa serikali kukawa kina miradi kadhaa ambayo tayari ilikuwa imeanzishwa. Nataka nikushukuru Your Excellency, unavyokumbuka juzi tulikuwa na wewe na President upande wa Gatamayo, na nikueleze kwamba ile barabara ambayo tulikuwa tumeenda kuona pale ilikuwa inaendelea kujengwa, sasa tayari imeshikanishwa na barabara ya kutoka Kimende kwenda Kagwe, na tunashukuru. Tupige makofi wananchi kwa hiyo. Your Excellency, by the time hii serikali ilipoanza kazi tulikuwa na Mau Mau imebaki upande wa Matimbei huko kwenda mpaka Githunguri, na hiyo barabara tayari imeisha. Last year wakati rais amekuja akazindua barabara ya kwenda upande wa escarpment Kijabe kuelekea Mai Mahiu, Your Excellency, I can report already about 14 kilometers done na inaendelea upande wa Mai Mahiu, and there are several other sections ambazo bado zimebaki. Tunaomba kwamba miradi yote ya Mau Mau inaendelea hapa Lari, na kwa wakati kwengine kulikwama, Your Excellency, we want to thank you and the government because Lari hizo barabara hazikusimama, na watu wa Lari tulikuwa hatuna barabara. Saa hizi through the Mau Mau Road Lari tumepata over 100 kilometers ambazo zinajengwa hapa. Tupige makofi kwa serikali. Your Excellency, katika ward zangu zote ni ward 5. Hizo barabara za Mau Mau Road zimeguza ward 4. Tuko na ward moja ya Kinale, na huko ndio chakula yote inatoka inaenda Nairobi, kwenda Mombasa, kwenda Malindi, na hao watu wanahangaika sana kwa sababu ya barabara. Your Excellency, there is one road connecting from this highway to the Thika highway on the other side, and it's only 11 kilometers. Tukipewa hiyo barabara, Your Excellency, hawa watu watakuwa wamefurahi, tuseme kwamba serikali imetusaidia, si ndio? Watu wa Kinale, watu wa Kinale mko wapi? Watu wa Kinale mko wapi?
Hivyo nasema ndio hiyo. Tupate hiyo barabara hiyo 11 kilometers, Your Excellency, tutashukuru sana. Tuko na barabara ilikuwa imekwama ya Uplands kwenda Githunguri. Nimepata information kwamba tayari imeanzishwa mambo ya kutoa kandarasi iweze kutengenezwa ikishikanishwa na barabara zingine. Your Excellency, tukiingia katika budget tutaangalia barabara kwa sababu bado kuna zingine huku katikati, lakini sana sana tumalizie maneno ya Kinari na sisi tutakuwa tuko sawa. Your Excellency, mahali tumesimama hapa, tumekata hii shamba ya hii ni Kirenga Primary School, tumekata hii shamba eka 3. Ukiangalia mbele yako hapo kuna Lari Level 4 Hospital, lakini vile unavyoona ni rangi tu hivyo, unaona rangi ya blue na white, hakuna kitu ndani, hakuna kitu iko huko. Tunaomba kwamba county waharakishe kumaliza hospitali, serikali kuu itusaidie kufanya equipment kwa hiyo hospitali. Hii shamba ambayo tumekata hapa, Your Excellency, tunataka kujenga Kenya Medical Training College. Na as we are talking, we have set aside money from CDF. Tumeweka tayari, tuko na milioni 15 ya kuanzisha ujenzi, na tunataka serikali tuongezee pesa zaidi ndio tuweze kumaliza maneno ya KMTC yetu. Your Excellency, kuna mambo mengi ambayo tunataka kufanyiwa katika area hii. Tuliongea mambo ya technical training, tumeongea juu ya shule zetu hapa, na hiyo mambo tunataka serikali iendelee kutuangalilia na iweze kutumalizia. Your Excellency, nikimalizia niseme kwamba tuko na maji ambayo tunatafuta ya irrigation kwenda upande wa chini, na tulikuwa tumeongea na wakati tulikuwa na rais. Nataka tu kwa sababu wewe utatusaidia, wewe unasaidia rais kufanya maneno, uweze kutufuatia maji ya kwenda upande wa Kagaa na upande wa Kamburu, upande wa chini wanataka maji ya kulima katika mashamba. Your Excellency, ukitukusukumia hiyo maneno yote tutaweza kufurahi. Your Excellency, ukinikubalisha, niko na mtu mmoja hapa Kimende, kuna msichana anaitwa Alice, na huyo msichana kuna historia yake ningekupa, hatuna nafasi, lakini amekwama hospitali. Hawa wananchi wameniambia Alice anataka bili ya milioni 1. Yeye ako Kiambu, mtoto wake amepelekwa Kijabe, wako separated na mtoto yake kwa sababu ya bili ambayo ameshikwa nayo kule, naye mtoto amewekwa incubation upande huu. Ukisaidia hawa watu githĩ ti wega tũteithĩrĩrio hau, ukitusaidia tupate hiyo milioni 1, Your Excellency, huyo mama akuje kwa mtoto yake waendelee kutibiwa upande wa Kijabe, na hawa wananchi watafurahi. Your Excellency, nataka sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe ukuje uzungumze na wananchi, alafu utaweza kukaribisha wengine. Wapi nduru ya Deputy President? Tusimame, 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 tupiga nduru, tusimame tukipiga nduru. Karibu Your Excellency, uweze kuzungumza na wananchi.
Haya, haya, Lari hoi, Lari hoi, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante, Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Asanteni sana. Thank you very much. Asante kwa viongozi wetu wote na wazee, akina mama, vijana na sisi zote wananchi. Nimefurahi kufika hapa. Nimetoka pande ya Isiolo huko. Watu wa Isiolo wamesema niwasalamie. Mmepokea salamu? Wacha niseme tuko hapa siku ya leo kwa sababu sisi ambao ni viongozi mmetupatia nafasi ya kuwa viongozi. Kuna yale mambo ambayo tulisema tutafanya mkitupatia nafasi. Na kwa sababu kazi yenu iliisha wakati mlipiga kura, kazi iliyobaki ni sisi viongozi kuwaambia mahali tumefika katika ile kazi mlituuliza tufanye, ndio mjue ni nini imefanyika, na pia ile haijafanyika tuwaambie itafanyika lini na namna gani. Kwa hivyo tuko hapa leo kwanza kujumuika na wanabiashara wetu wadogo wadogo, kwa sababu hao ndio wengi katika taifa la Kenya. Wanabiashara ambao wanafanya mambo kidogo kidogo ya kutafuta riziki. Iko akina mama wanaitwa mama mboga, iko watu ya bodaboda, iko wachuuzi, Iko watu wa kinyozi, iko watu wa mkokoteni. Hao watu katika nchi yetu ya Kenya ndio wengi, na wale sio wanabiashara ni wakulima. Kwa hivyo tuko hapa kukumbuka hao watu kwa sababu hatutaki kamwe ati tungojee wakati wa kampeni ndio tunatafuta vijana wa bodaboda na kuwanunulia reflector ya shilingi 50 na kuwaambia watusindikishe kwa kampeni. Hatutaki kungojea mpaka siku ya kampeni ati ndio tunatafuta mama mboga tunawapatia apron ya shilingi 100 na kuwaambia watuimbie na watutafutie kura. Tunataka saa hii wakati hakuna kampeni tuwezeshe watu wetu wapate nguvu kidogo ya kujifanyia mambo yao, ya kutafuta riziki, ndio wapate nguvu na wawe na maisha bora zaidi, ili nchi yetu iwe ni nchi ambayo iko na usawa. Kwa hivyo tumesema wakati huu ni wakati wa kukumbuka sisi wote ambao ni wananchi na kusaidiana. Na kabla sijasema mambo ambayo imetuleta hapa siku ya leo ya kusaidia hawa wanabiashara, wacha niwapatie report card ya mahali serikali imefikisha ajenda ya maendeleo kama mlivyotupatia usukani miaka miwili na nusu iliyopita. Nishukuru viongozi wote ambao wamekuwa viongozi wa taifa la Kenya. Hakuna kiongozi ambaye hakufanya juhudi ya kupeleka Kenya mbele mahali aliipata. Mzee Kenyatta kuna ile kazi alifanya hapa Kenya akiwa rais. Neguo kana teguo. Rais wa pili Mzee Moi vile vile kuna kazi alifanya. Rais wetu Mzee Mwai Kibaki alisukuma hata zaidi, akaimarisha uchumi, akaleta elimu ya bure ya watoto wetu wa primary, akatujengea barabara kadhaa ikiwemo ile super highway ya Thika ikafika pale Kenol. Nema kana tema. Sio ni kazi Mzee Mwai Kibaki alifanya? Na barabara nyingi nyingine nyingi ikiwemo hii ya dual carriageway ambayo ilifika hapa Rironi, ilijengwa huko zamani. Niseme ya kwamba vile vile Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana kama rais wetu wa nne. Akaongeza barabara, akaongeza mambo ingine hapo, mambo ya stima. Uhuru alikuta stima watu 2,700,000 ndio walikuwa na stima Kenya, akasongesha ikafika milioni 8, 3 times. Na mambo ingine mengi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya. Na wakati William Ruto amechukua usukani kama rais, mahali alipata kazi, lazima tuwaeleze ni nini tumefanya hiyo miaka miwili na nusu imepita na ile imebaki, tueleze vile tunang'ang'ana ili tuhakikishe ya kwamba tumefanya hiyo kazi. Mnajua ya kwamba wakati tumepiga kura, wakati nyinyi mmechagua Rais William Ruto na kuchagua hao viongozi wote akiwemo mbunge Kahangara, gavana na wale wengine, uchumi wa Kenya ulikuwa katika hali ya hatari kidogo, kwa sababu vile tulikuwa tumekosa namna ya kujenga nchi kwa zaidi ya miaka miwili kwa sababu ya ule ugonjwa mbaya wa corona ama COVID-19. Hiyo COVID-19 ilitufanya tukae nyumbani, tukafunga biashara zote, tukaacha kufanya kazi mwaka na nusu bila kazi yoyote. Ndio unaona by 2022 September, wakati William Ruto anachukua serikali, nchi ilikuwa katika hali mbaya ya kiuchumi. Shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu, ilikuwa inapoteza nguvu kila siku. Na shilingi ya Kenya kupoteza nguvu ni kumaanisha ya kwamba Gharama ya maisha itakuwa juu, kwa sababu ile pesa mwananchi anapata inafanya kazi kidogo, kwa sababu shilingi haina nguvu. Ndio ujue kuna kazi imefanyika miaka miwili sasa. Ile shilingi moja ya Kenya, I mean ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa inagharimu shilingi 167 kupata dola moja ya Marekani, leo hii unahitaji shilingi tu 128, 129 kwa dola moja. The shilling has strengthened in the last 2 years. The shilling was exchanging at 167 shillings to $1 in 2022. Today, due to government policy, government interventions, the Kenyan shilling is stronger and it is exchanging for 127 shillings, 128, 129. Shilingi ikipata nguvu zaidi, mwananchi gharama ya maisha inakuwa afadhali kidogo. Neguo kana teguo. Neguo kana teguo. And for the past 1 year, shilingi ya Kenya haijapita 128, 129 to the dollar, imebaki hapo. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, 250 kilo 2 ya unga wa ugali ambayo inatumika na wananchi wengi. Tumeipunguza kiasi kwa kama shilingi 100, imefika 150, 155 hapo, na bado tunakazana kuiteremsha zaidi ifike 100 shillings na chini zaidi. Watu ambao ni matajiri na wana uwezo, wako na uwezo, hawajui maana ya kushuka kwa unga kwa shilingi 100. Wanaona ni kama mzaha. Ile unga ilikuwa 240, sasa ni 140. Ilikuwa 250, sasa ni 150. Ingine 120, 130. Ni kwa sababu kwa family nyingi ndio zipate chakula. Unga, bei ya unga iko na maana sana. Lakini watu ambao wako na uwezo hawaelewi. Kwa sababu hata unga ikigharimu shilingi 1000 kwa kilo watanunua na hawatasikia chochote. Lakini sisi kama serikali ya bottom up economic transformation tunang'ang'ana hiyo unga ambayo tumeteremsha iteremke hata zaidi, ndio gharama ya maisha ikuwe afadhali kwa mwananchi. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Fertilizer ambayo wakulima wetu wengi wanatumia, 2022 fertilizer mfuko moja ilikuwa 7,000 kilo 50. Tumeteremsha kupitia ruzuku ya serikali, sasa ikakuwa 2,500. Na hiyo ndio imesababisha tuzalishe mahindi ya kutosha, mpaka ile mahindi tulikuwa tunatoa nje, sasa tuko na mahindi ya kutosha, na hiyo ndio imeteremsha hata bei ya unga, kwa sababu fertilizer ikiwa na bei chini, mahindi ya kutosha itazalishwa na Kenya itajiondolea aibu ya njaa. Fertilizer imeshuka ama haijashuka? Si imeshuka? Vile vile watu wengi hapa Kenya ni wakulima, riziki yao inatoka katika ukulima. Hapa Kiambu na Central kwa ujumla, sisi ni jamii ya ukulima. Wananchi wengi ni wakulima, ndio tukasema tuboreshe bei ya majani chai, bei ya kahawa, bei ya maziwa, kwa sababu watu wengi hapa ni wakulima, aidha wa kilimo cha chakula, cha mimea ama wa ng'ombe. 2022 average price ya kilo moja ya majani chai ilikuwa shilingi 44. Leo tumeipandisha, average price ni shilingi 64, na bado tunataka tusongeshe juu ifike shilingi 100 kwenda juu. Hiyo ndio minimum guaranteed return kwa mkulima.
Kahawa, wakulima wengi ni wakulima wa kahawa. Kahawa ilikuwa imepotea kabisa, ilikuwa hata 20 shillings, 30 shillings. Uhuru Kenyatta ndio amekuja akaisongesha akaifikisha 60 shillings, shilingi 60 wakati anaenda retire. 2022 ile kahawa kilo moja mkulima alikuwa anapata shilingi 60 ama shilingi 50. Leo hii hapa Kiambu, sehemu za kahawa hapa Kiambu kama Githunguri na kule kwingine Gatundu North, kahawa na Thika huko, kahawa ambayo ilikuwa mkulima anapata kwa kilo moja shilingi 50, shilingi 60.